Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akhi almushahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chetu hewani kwa sasa ni kipindi min adhkar alqur'aniya. Min adhkar alqur'aniya, yani aya zilizokuja katika Qur'ani, lakini hapo hapo inakuwa ni dhikri, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo ni dua vile vile. Leo katika halaka yetu hii tutazungumzia aya nzito, aya kubwa mno katika maisha yetu, ambayo kuna siri kubwa ambayo ni hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hii ni aya moja nzito sana ambayo hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni aya ya Suratu Al-Imran aya ya 173. Hii aya, ndugu yangu mtazamaji, kuonyesha uzito wa haya maneno hasbi Allahu wa ni'mal wakil, yani atakeni tosha mimi ni Allah. Hasbi Allah, atakeni tosha mimi, atakeni tosheleza mimi na shida zangu na machungu yangu na matatizo yangu ni Allah. Wa ni'mal wakil, na ni neema kubwa iliyoje kwa yule ambaye mimi nimeegemeza matatizo yangu kwake yeye. Maneno haya ambayo mtu anayasema yule ambaye ni mahmum, mtu ambaye amedhulumiwa, mtu ambaye amefanyiwa vibaya, akaona akakosa msaada hapa duniani, kila alipotafuta msaada kwa binadamu, msaada huu akawa ameukosa, na akaona kwamba hana sehemu ya kukimbilia zaidi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kufahamu uzito wa hii aya, hebu turudi nyuma, angalia kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Imethibiti kwamba katika Sahih al-Bukhari yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amma hasbuna wa ni'mal wakil, amma hasbuna Allah wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim. Maneno haya aliyazungumza Nabii Ibrahim hina ulqiya fi nnari, pale alipotupwa katika moto, baada ya kuwa mzazi wake Azar ameondoka na kikosi cha watu na kikosi cha wenzake, wameenda kufanya kusherekea sikukuu zao, wakaacha wale masanamu kwenye nyumba yao. Ibrahimu ibada ile ilikuwa haipendi, hivyo akamdanganya baba yake ambaye anaumwa, hakwenda kwenda kusherekea zile ibada za washirikina pamoja na wazazi wake. Alipanga wazazi wakiondoka, aingie pale kwenye nyumba ya masanamu, aende akavunja ile masanamu. Kwa bahati mbaya siri ile ikavuja, wenyewe baada ya kurudi akuta masanamu yote yamevunjwa. Kutafutwa akajulikana aliyefanya vile ni Ibrahim. Wakaona hakuna adhabu ya kumfanya zaidi ni kumchoma moto. Wakakusanya kuni zao, wakamleta Ibrahim, moto unawaka kwa kasi. Alafu walichokifanya wakaona kwamba njia ya kufanya haraka waanze kumtupa pale katika moto. Alipotupwa katika moto tu, basi alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, yani atakeni tosha mimi na haya maumivu na hii dhulma ninayofanyiwa, nachomwa na washirikina hii, mimi namtegemea Allah juu ya hili. Aliposema maneno yale tu, basi haraka Jibril pale alikwenda akamwambia, wataka nikusaidie nini sasa hivi? Akamwambia, amma indak, ama kwako wewe fala, ama kwako wewe sihitaji kitu. Kama ni kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mimi nishamshtakia yale ya kwangu, anajua mimi nahitaji nini. Aliposema vile tu, faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala ikamjia Nabiullah Ibrahim. Allah akamwambia, aliposema hasbi Allahu wa ni'mal wakil Nabiullah Ibrahim, pale pale Allah naye akamwambia, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Umeona, unapodhulumiwa, unapoona umekosa haki duniani, usitegemee mtu, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, halafu uone kwamba kweli utegemea kwa Mwenyezi Mungu, halafu Allah akuache patupu. Tumemwona Nabiullah Ibrahim aliposema neno hayo, Allah haraka Akauambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hakumwambia moto usiungue, hakumwambia moto usifanyeje, hakumwambia, alisema vile tu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah pale pale akajua shida za Nabii Ibrahim ahitaji nini. Allah akauambia moto, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hiki, tuishie hapa, lakini jua kwamba mnamtegemea Mwenyezi Mungu huwa haachwi na Mwenyezi Mungu patupu. Tukutane katika halaka ifuatayo. Kwa leo ni kuaga nikwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa
Qur'ani